Kwa hiyo mimi nadhani naelekeza sasa utaratibu wa timu hii ambayo tumeiunda iendelee na katibu mkuu kiongozi wa wizara yetu ya maji kuunda chombo kimoja ambacho kitatoa huduma moja na bei. Watu wa EWURA nadhani mtakuwa mmeipropose. Mmeshafanya kazi?
Tumeshafanya kazi.
Mmepata kiasi gani?
Bado zilikuwa zinaendelea kufanyika, lakini ilikuwa imefika kwenye bei ya 1890 na kitu.
Hapana. Kwa sababu huu uzalishaji utakuwepo, lazima tukubaliane. Hamwezi mkafanya kazi tu wenyewe, lazima na sisi turidhishiane. Kwa sababu hapa vyanzo wanapo iweje sasa kama hawa wanatumia chanzo cha visima, si ndio? Na Arusha wanatumia visima, kwa nini hawa wa 1800 Arusha wa 1300? Nadhani kuna mapungufu nacho. Mimi nafikiri bei ambayo wanaotumia Arusha ndio tutumie kwa kipindi hichi ili kuhakikisha kwamba
Binafsi. Kamati kwa kuzingatia matokeo ya tathmini ili kutatua changamoto ya maji katika mji wa Karatu na kutimiza azma ya serikali ya kuhakikisha inampatia mwananchi maji safi na salama, timu inashauri kupendekeza kama ifuatavyo. Moja, kuwepo na chombo kimoja kitakachosimamia huduma ya maji katika mji wa Karatu, na hii ni kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2019 kifungu cha 76 kinachoeleza kwamba endapo mamlaka ya maji itaanzishwa katika eneo linalohudumiwa na jumuiya ya maji, jumuiya husika itakoma kuendelea kutoa huduma katika eneo hilo na mamlaka ya maji itachukua jukumu hilo.
Shukuru kwa kutuweka wazi na kutufungua akili ili na baadaye na sisi tupate maji na tutumie maji yaliyo salama. Asante sana, salamu zetu zifike kwa Mama Samia. Mungu akubariki.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wetu. Mimi nakuona kama sijui nisemeje. Mungu akubariki sana. Ulikuja na leo umerudi tena. Umetufanyia kazi nzuri Wanakaratu. Kwa ujumla kama sisi wamama tunashukuru sana kwa sababu sasa tunakwenda kufanikiwa kupata maji mazuri. Na pia Mheshimiwa, kama alivyoongea wenzangu, pia ninaomba chombo hichi kiwe kimoja na bei ya maji pia ishuke iende hata kwenye shilingi 1000 kwa Karatu.